Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media. Mimi naitwa Rama, niko hapa na Dr. Hamis Mo kuja kupiga stori kadhaa za kimichezo. Hususan ni tukio lake ambalo limemtokea juzi kati katika mechi ya Young Africans pale ambapo amemkabisha kabisa MC Alger katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna tukio lilitokea la kustaajabisha kabisa, yeye na baadhi ya viongozi wa Young Africans, ikisemekana hivyo kwamba alikuwa ni miongoni mwa kiongozi wa klabu ya Young Africans ambaye alikwenda kumshambulia. Atakwenda kupitia katika hilo na tutapiga stori zingine kuhusiana na Simba Sports Club. Bana Dr. Mo, mambo vipi?
Ah, nashukuru poa nabii.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Bana, kwanza kabla sijakuuliza chochote, mimi nilikuwa nahitaji ushare experience kile ambacho kilitokea pale, ilikuwaje kuwaje mpaka inatokea? Maana ilikuwa off camera, lakini tulikuja kuona tu ni kofi limetokea. Ulimuona wakati anakuja ama ilikuwaje kuwaje?
Ah, sikumuona. Of course ilikuwa ni baada ya game ya Yanga na MC Alger, niko nje pale nafanya mahojiano kama hivi. From nowhere mtu nisimfahamu akatokea akanipiga banzi kwenye eneo langu la uso wa kushoto wa kulia. Kwa hiyo sikujiandaa kulipokea na liliingia kwa sababu si hujajiandaa.
Yes.
Yani huna matayarisho kwamba unapigwa. From nowhere mtu kuna mahojiano na kupiga pap. Baadaye baada ya tukio lile kutokea akataka kuja mara ya pili kuni attack tena, ndo msemaji wa klabu yao Ally Kamwe akamzuia. Kwa mara baada ya tukio lile nikaanza kumfuatilia kumjua huyu ni nani alinipiga kibao hadharani mbele ya chombo cha habari, ndo kumjua ni fulani.
Na ulishamfahamu kwamba huyu anaitwa nani, anafanya kazi gani?
Anaitwa Twalibu, yupo kwenye idara ya ulinzi ya klabu ya Yanga, anaitwa Twalibu, jina lake ni Twalibu na watu wengi wanamjua, na mimi sio mtu wa kwanza kufanyia hivi vitendo. Wako watu wengi waliofanyiwa vitendo hivi pamoja na baadhi ya waandishi wa habari ambao tayari wameshafanyiwa vitendo hivi vya kiudhalilishaji na ushahidi upo, na mimi pekee na video kama nne za mashabiki tofauti tofauti ambao wameshapigwa pamoja na mashabiki wa Yanga anawapigaga, yani wanaoikosoa Yanga yeye pia anawapigaga, sio tu mashabiki wa Simba na
Mashabiki wa Yanga wenyewe. Kwa kifupi, huyo Twalibu hataki Yanga ikosolewe.
kabisa, kwa sababu ni chawa wa viongozi. Kwa hiyo sasa tukio kama haya hayapaswi kuendelea kuvumiliwa kwenye nchi yetu ya amani ambayo tunahubiri kila siku amani, amani, amani.
Okay, baada ya kupata hilo tukio la kupigwa, labda imekuathiri kiasi gani kwa upande wako, nikizungumzia kwenye swala la mwili, lakini pia hata katika mambo mengine ya kijamii, haijaathiri sehemu yoyote tukio hilo?
Imeniathiri pakubwa. Kwanza kwa la mwili mpaka dakika hii sisikii vizuri kwa sikio hili. Nasikia kwa kutumia sikio hili. Maana anasababishia uziwi sasa. Lakini pili na shida kidogo ya macho. Yaani toka nimepigwa sehemu zangu za macho zinaniuma na amekuwa akitoa machozi. Ndio maana ninavaa miwani. Ushakuona ninavaa miwani?
Ah, hapana, mara moja moja sana.
Ndio mara yangu ya kwanza kuvaa miwani. Sijawahi kuvaa miwani mimi. Kwa hiyo kingine ambacho niathiri kunidhalilisha mbele ya watu. Amenifanyia defamation, kitu ambacho kimeshua brand yangu.
Ndio.
Nimetengeneza brand yangu kwa muda mrefu, kwa nguvu kubwa, gharama nyingi. Leo anakuja mtu anakuharibia brand, na kuna baadhi ya makampuni tayari wameshaanza kusitisha mikataba na mimi kwa sababu tu ya kudhalilishwa nilivyofanywa udhalilishaji. Kwa hiyo sasa unaona kibiashara mimi inaniweka pabaya, kwa sababu kama makampuni yanaondoka mimi naishije sasa? Na mimi nategemea kula kupitia wao. Kwa hiyo kiasi imeniathiri kiuchumi, kisaikolojia, lakini pia kiafya. Yes, lakini pia familia yangu imedhalilika, baba, mtu wao au mtoto wao anapigwa hadharani from nowhere, lakini pia wana Kigoma kwa ujumla, Waha wamedhalilishwa vya kutosha. Si mkoa wa Kigoma, mkoa ambao ni mkubwa, mkoa ambao una makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo anatokea mtu mmoja tu from nowhere anipiga ngumi hadharani. Unaona jinsi ambavyo Waha tulivyodhalilishwa hivyo. Lakini pia mtaa wangu wa Kumeruro pale Kibondo pia nao umedhalilishwa, sababu ndio nimekulia, nimeishia hapo, nimezaliwa hapo. Kwa hiyo nimedhalilishwa vya kutosha. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake hizo ni athari pia ambazo zimepatikana.
Baada ya kumfahamu kwamba fulani ndo ambaye alihusika na tukio hilo, labda hatua ya kwanza ambayo ilikujia katika akili yako ulifanya kitu gani?
Nilifikiria kwenda kumripoti kwenye vyombo vya dola, ndio nilichofikiria, kwa sababu yeye amekuja na watu wake nyuma, wana nguvu, wana hela. Tutaona sasa kati ya dola na pesa kipi kinasimama, unaelewa? Kwa hiyo mimi nimeamua shauri kuachia jeshi la polisi. Na nimesema sitolizungumzia tena kwa sababu tayari ikiendelea kuzungumzia atapoteza ushahidi. Kwa jeshi la polisi wanaendelea nalo ili kujua mwisho wa siku hatima yetu itakuwa ni nini.
Wakati Kamanda Muliro akizungumzia swala lako, ulikuwa tayari ulishapeleka taarifa kituo cha polisi, ama baada ya kusikia taarifa ulipata nguvu zaidi ya kusema ngoja nikaripoti?
Kiukweli nilikuwa bado, kwa sababu kuna watu wengi waliniambia nimsamehe. Watu wengi sana walinipigia simu nimsamehe. Katika kusamehe huko nikagundua ni tabia yake ambayo tayari imeshaota mizizi mirefu. Kule kwetu Kigoma wanasema mizizi ya mirumba. Imeshaota. Sasa nikimsamehe hatokoma, kwa sababu toka mwaka 2022 kazi yake kupiga waandishi wa habari na kupiga washabiki.
2022 23 kuna Ngao ya Jamii ifanyika Tanga kwa mara ya kwanza kwa timu nne, naikumbuka, ambako Simba akachukua ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mara ya kwanza. Yes. Tulikuwa tuko Tanga Mianjani pale kituo cha TFF. Siku hiyo nakumbuka kesho yake ilikuwa ndo finali ichezo Simba na Yanga. Siku hiyo kuna ratiba ya press conference asubuhi pia kuna kituo cha uwekezaji cha TFF cha Mianjani, lakini pia kuna ratiba ya timu zinazocheza siku hiyo ambao mshindi wa tatu Simba na ilikuwa Azam na Singida kupasha, alafu kufanya mazoezi, alafu na timu ilikuwa inacheza ilikuwa ni nakumbuka ilikuwa ni mechi inayofuata kesho yake ilikuwa inacheza Simba na Yanga.
Singida.
Yes. Finali. Unaelewa?
Ndio. Finali Ngao Jamii.
Finali. Yes. Sasa nakumbuka tulikuwa asubuhi press conference imemalizika, vilabu vyote vitatu Simba, Singida pamoja na Yanga.
Singida
Kwa kuna ratiba ya zile timu kuja kupasha. Walianza kupasha Azam wakaondoka, wakafuata Singida wakaondoka, wakafuata Yanga sasa. Unaelewa? Waliofuata Yanga walivyotua walivyoingia pale kituo cha TFF cha uwekezaji, waliingiza basi kinyume nyume. Sasa wakati wachezaji wanashuka, waandishi wa habari wakawa wamesogea lile eneo kuchukua content, kwa sababu ilikuwa inaruhusiwa kuchukua content ya timu ikiwa inafanya mazoezi kuelekea mchezo wa dabi.
Ndio.
Kwa walivyokuwa wanachukua content, mwandishi mmoja kutoka Jembe Sports anaitwa Ali Mzuri, watu wote mnamjua. Alishambuliwa vibaya sana na makomando wa Yanga akiwemo huyu Twaribu pamoja na jamaa mmoja anaitwa Carlos. Walipigwa vibaya mno. Akadhahirishwa mbele za watu. Nakumbuka Mario Ndimbo, msemaji wa TFF, ndio alikwenda kuamua ugomvi. Akamwambia nyinyi vipi? Huyu ni mwandishi wa habari, mbona ipo kazini? Mbona mnamfanyia harassment? Mbona mnataka kumuumiza? Mbona mnampiga? Ndio wakawa wameacha. Walipotoka pale wakanivamia mimi, wakataka kunipiga mimi, nikakimbia.
Ukakimbia.
Kachukua zangu pikipiki huyo barabara ya 21.
Inaonekana kama anakuinda muda mrefu hivi huyo Twali.
Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa simjui, ila yeye ananifahamu. Mimi si mtu maarufu, ila yeye alikuwa simjui. Kwa hiyo baada hapo ilipotokea mwaka huu huu pia tukio lingine limefanyika la kidhalilishaji Yanga na Al Hilal Omdurman pale Benjamin Mkapa. Kuna mwandishi alivunjiwa kamera.
Na huyo huyo tena.
Na Twaribu alikuwa wakati mechi imeisha, anakwenda kumhoji Ibrahim Bacca beki wa Yanga ili mwandishi apate content ambayo ndio maisha yake, ndio kazi yake, amesomea, kakaa chuo kikuu kwa ajili ya kazi hiyo na amelipa gharama nyingi, tena amesomeshwa na familia duni za walipa kodi wachanga wakulima, ili watoto zao wawe waandishi wa habari bora, wachukue content.
Ndio. Kabisa.
Kuna neno zuri. Huyu jamaa wakati huyo mwandishi anakwenda kuchukua kumpelekea mic Ibrahim Bacca ili azungumze nje ya uwanja, mechi imeshaisha, alisukumwa akavunjiwa kamera na akaanza kupigwa, nakupiga mimi Twalibu huyo. Huyo nani?
Twali.
Na akamwambia waandishi wa habari, mkisogeza kamera zenu kwa wachezaji na tafuzivunja zote. Yeye ana mamlaka gani Twalibu? Anazuia waandishi wa habari wasifanye kazi zao kwa uhuru pale Benjamin Mkapa. Na sio Mkapa tu, maeneo yote ambako Yanga anacheza, huyu Twalibu. Ana
Ukigusa Yanga vibaya Twali atakuvamia.
Twalibu. Kwa hiyo hivyo, lakini siku hiyo hiyo kuna washabiki wawili walipigwa.
Wapi tena huko?
Benjamin Mkapa, mshabiki mmoja alipigwa ni wa Yanga, akaulizwa wewe ni mwanachama wa Yanga? Alikuwa anafanya mahojiano.
Nakumbuka hii.
Akaulizwa wewe ni mwanachama wa Yanga? Ndio. Lete kadi yako ya wanachama.
Tuione.
Nani kakupa mamlaka kuzungumzia Yanga? Akapigwa yule kijana na video yake ninayo hapa.
Mhusika ni huyo huyo.
Twalibu. Hakuonesha, kusikilizisha hapa. Twalibu. Unaona nzuri. Kamvamia yule kijana wa watu.
Au kuna nguvu anaipata Twali.
Ni sisi hiyo nguvu tunaitaka sisi tuione. Unaelewa? Twalibu bwana akamvamia yule kijana. Yule kijana maskini ya Mungu akapigwa mbele ya chombo cha habari, akapigwa. Umeona? Akapigwa mbele ya chombo cha habari, akajitetea pale, akadhalilishwa, akapigwa mitama, watu waandishi wa habari wengine wakaharamika. Umeona?
Mchezo tumefungwa, inabidi tujipange. Viongozi washikamane. Hali inakokwenda sio mzuri. Haya mambo hayo wamezoea Man City tu. Sisi hatujazoea. Man City mechi ya ngapi leo? Mechi ya 5 wamefungwa, leo ya 6. Leo ya 6 wanakwenda leo ya 6. Lakini tunasemaje? Wachezaji na viongozi walichofanya leo sio vizuri.
Mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga Afrika. Wa Yanga
Unaona anapigwa? Unaona anapigwa? Twalibu hapo. Unaona anapigwa mitama?
Na ndio huyo huyo ambaye anakusudia wewe.
Unaona anapigwa mitama huyo shabiki wa Yanga sasa ambaye alikuwa hajui kutoa maoni yake. Unaona anapigwa mitama ya Twalibu?
Huyu si shabiki?
Unaona? Unamwona Twalibu alivyo?
Yeah, nimemuona.
Umemuona? Sasa huyu shabiki wa Yanga ambaye yeye alikuwa anatoa maoni yake kwamba kutokana na mechi ile ya MC Alger na ya Al Hilal Omdurman, Akana uongozi.
Al Hilal Omdurman.
Jamaa kamfuata katikati ya mazungumzo, unaongea kama nani? Kamsukuma, kampiga mitama, kamzailisha kijana wa watu, kapigwa. Mwambie kijana wa watu ailazwa hospitali.
Mpaka leo hatumuoni tena akiongea ongea.
Huyo nani? Twalibu.
Twalibu. Sasa
Mechi ya juzi tia ya Simba na MC Alger, kuna wanachama wa Simba alipigwa, Ya Yanga na MC Alger.
Yanga na MC Alger.
Mwanachama mmoja alipigwa, alikuwa amevaa kanzu mpaka damu zika.
Yaani ukiachana tukio lako wewe kuna mwingine tena.
Kuna mwingine wawili walipigwa, mmoja alipigwa damu zikatapakaa. Zikatapakaa kwenye kanzu alikuwa amevaa, damu zikaanza kutoka kwenye pua. Akapata nose bleeding. Kapigwa vibaya na Twalibu. Achana hilo. Kuna kijana alipigwa katikati ya mahojiano na chombo cha habari cha Mpenja TV. Ukiona clip anaongea, jamaa akasogea, wewe nani? Pa! Twalibu huyo.
Kwamba huyu ana nguvu basi, ukiachilia mbali kwamba kazi yake
Kuna wakubwa wake ambao kwenye nyuma yake wanamtuma afanye kazi hiyo, kwa sababu ndio maana mpaka dakika hiyo hakuna mkubwa hata mmoja wa klabu yake au kiongozi hata mmoja ambaye amekemea hilo. Ndio maana kuna wakubwa wake wako nyuma wanazungumza.
Sasa ikitokea labda kesi yako, maana ukipeleka kesi mahakamani kuna mawili, ushinde ama ushindwe. Labda ikatokea umeshindwa kesi, Twalibu wewe utakuwa unaishi naye vipi? Utakuwa umemsamehe moja kwa moja kwa sababu mahakama imeamua, ama utakuwa unachukulia katika hali gani?
Nikishindwa nakata rufaa mahakama kuu. Yaani ikipelekwa mahakama ya mwanzo nikashindwa, tapeleka mahakama.
Kwa hiyo upo lazima kumng'ang'ania mpaka kieleweke.
Ikishindwa mahakama wilaya takata rufaa kuna mahakama kuu, kwa sababu kwa ushahidi ambao uliopo, nani asiyejua dunia nzima kama Dr. Mohamed Hamis kapigwa kofi? Inahitaji degree 5 za uandishi za sheria hapo ili
watu wameona, lakini kumuona sasa mhusika ndio imechukua kipengele kidogo.
Mhusika alionekana au kuona video?
Yaani kumfahamu kabisa huyu ni fulani.
Ya, ingia Dr. Mohamed Hamis pale utaangalia. Mbona watu mpaka sura ipo.
Kumbe.
Ngoja
Sawa. Mimi niliona, lakini nikiangalia naona kama namuona sura za ugongo kwa upande wa pili.
Basi wewe hujaangalia vizuri ndugu yangu. Wewe kuoneshe, unajua dunia si dijitali kaka. Dunia Dunia digital.
digitali.
Unaona vizuri? Dunia
Ogopa teknolojia.
Dunia ndiko digital. Unaona? Huyu sura nani?
Nimefanya nini wewe pia ni media? Nimemchukua nani wewe?
Huyu hapa. Sura yake si au sio? Ndio huyo kaonekana yupo. Anarudi tena. Ah, wewe ndio hujaona. Wewe dunia nzima inaona wewe hapo na wewe uko usingizini. Wewe ndio hujaona. Unaona wewe ndio hujaona.
Kwa hiyo Twalibu tunamng'ang'ania mpaka kieleweke.
Ah. Kaka, fisa billahi. Allahu alam.
Mambo ya samehe sana mara 70 ya unaachana nayo.
Ah, hayapo kwa mimi bwana. Kuna usamehe sana mara 70 hayapo. No.
Bana, baada ya hapo niseme pole sana bwana Dr. Mo.
Nashukuru sana.
Sasa nisikuache hivi hivi, tuzungumzie kidogo Simba yako. Bana, sasa hivi tunapozungumzia Simba wapo hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwanza unafahamu kama mna deni kwamba watani zenu walishafika mpaka hatua ya finali. Kwa upande wenu nyinyi mnahitajika kuleta kombe, unafahamu hilo?
Nafahamu.
Mmejipanga vipi sasa kama mashabiki kuisupport timu yenu?
Leo tarehe 20 ngapi leo? 22.
22, yes.
Nazungumza asubuhi. Nazungumza asubuhi saa 5 dakika 37. Ingekuwa ni la asri ningeapa nikasema wala asri. Unaelewa kwamba naapa kwa nyakati za la asili. Unaelewa? Lakini mimi naapa kwa nyakati za asubuhi kwamba Dr. Mohamed Hamis, mimi shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mwanachama hayo wa klabu ya Simba, mdau wa soka, nitakuwa miongoni mwa mashabiki bora ambao msimu huu tutapiga picha la kombe la CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika bara baada ya kulichukua pale Benjamin Mkapa inshallah.
Kombe la CAF sio mchezo Dr. Mo.
Ndio nimekuambia na hapa. Na nimemalizia inshallah. Unajua maana yake inshallah?
Nafahamu.
Kwa hiyo tumeona kabisa Mwenyezi Mungu ana kusudio kubwa dhidi yetu sisi mwaka huu. Tuchukue kombe la Afrika na tukacheze Super Cup tuchukue.
Super Cup tena
Hii midomo midomo ile ngenga tufute.
Kwa yale masuala ya Simba wanajenga timu shafuta sasa hivi mnahitaji mataji.
Timu tunajenga, yani bado tunachukua ubingwa timu tukiwa tunajenga timu. Timu tunajenga timu bado.
Mnajenga na mnawanyosha.
Hey, kuna watu hawajajenga timu na wameshindwa kuqualify kwenda robo.
Wakina nani?
Sasa fikiria sisi tukimaliza kujenga timu tutachukua nini? Si World Cup ya vikombe la vilabu duniani. Unaelewa? Hatujajenga timu, kapigwa mtu pointi 9 pale Benjamin Mkapa, pumzi ya moto.
Mwarabu anaomba mpira wae kuisha. Mpira umeisha, wote wamelala fofofo.
Bana, shukrani sana.
Yes, of course, tunachokitakia ligi kuu imesimama, wachezaji wanakwenda, timu inakwenda break kidogo, inakwenda break ya siku 4 mpaka siku 5, na siku 4 mpaka siku 5. Kisha tunarejea kwa ajili ya kujiandaa kwenda Tabora. Simba itacheza na Tabora United uwanja wa Hassan Mwinyi pale tarehe 2 mwezi wa pili, ndio mechi yetu ya kwanza tutaanza nao mwezi unaokuja. Kwa hiyo wana Simba wote wa mikoa yote ya Dar es Salaam na mikoa ya Tanzania bara, kanda ziwa, Mwanza, Bukoba, Kahama, Kigoma waweze kusogea pale Tabora siku ya tarehe 2 kuiona Simba yao inakuja. Dr. Mohamed Hamis, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, nitakuwa mmoja wa watu ambao Mwenyezi Mungu akinipa kibali cha uhai nitakuwa pale Ali Hassan Mwinyi Tabora kwa ajili ya kuweza kuishangilia timu yangu na kuipa nguvu kuchukua alama tatu muhimu katika mchezo wa 16 ambao kimsingi tunahitaji kila game tuweze kushinda ili mwisho wa siku adhima ya kuchukua NBC Premier League iweze kutimia, azma ya kuchukua FA Cup iweze kutimia, lakini azma ya kuchukua kombe la shirikisho liko pale pale. Asanteni.
Kabla ya hapo kwanza umenidokezea kitu. Kuna mchambuzi mmoja bwana alizungumza kwamba kwa mechi ambazo amepangiwa Simba na kwenda kukutana nazo ligi ikianza, hamuoni Simba tena akiendelea kuwa nafasi ya kwanza. Wewe unaungana naye, alikuwa ni mkazi katika moja ya kipindi alikuwa akichambua mpira.
Wachambuzi walisema sisi tunajitafuta, hatufiki kokote msimu huu. Leo tuko wapi? Timu yao walioipigia upatu imeshatolewa. Bahati nzuri uchambuzi na utabiri kama shaya haya viendani, ni maji na moto. Kwa hiyo walitabiri hatufika mbali, na leo kiko wapi? Nani ambaye amebakia ile timu? Nchi inawakilishwa na mtu mmoja tu Tanzania, mwanaume huyu, Simba Sports Club.
Sema Tabora akaamua jambo lake pale, Yanga kafa goli 3 nyumbani kwake.
Mara mwisho nimemtia pale bao 4, kumbuki.
Tabora huyu mpya.
Nimemtia Tabora bao 4 akiwepo Pa Omar Jobe funga funga. Akiwepo
Dr. Mo. Tabora sasa hivi ina Offen Chikola.
Kaka, hii Simba naitania hii Simba. Marabu kafa pale Benjamin Mkapa bao 2, pumzi ya moto kimtembelea kifuani kwake. Atamani kumba maji keba dakika 5. Wewe zungumzia vitu vingine wewe, sio zungumzia hii Simba wewe.
Poa.
Zungumzia Tabora kaka, Wanyamwezi hao.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.